Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 2025, tuko Rufiji, mkoa wa Pwani, eneo la Mkupuka, ambako Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, mwenyekiti na rais wa taasisi ya Al-Wadud, amekuja kuzindua msikiti pamoja na kisima Masjid Amin pamoja na kisima Amin ambacho kitawasaidia wakazi wa eneo hili la Mkupuka kuondokana na adha ya maji kama ilivyo kauli mbiu ya kumtua ndoo mama kichwani. Hivyo Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ameitekeleza kauli mbiu hiyo. Lakini pia msikiti ambao unapatikana hapa Mkupuka utawasaidia wakazi wa hapa kwa ajili ya ibada mbalimbali ikiwemo Salatul Juma, lakini pia imewaondoa katika adha ambayo walikuwa nayo awali. Kama utakumbuka, msikiti ambao ulionyeshwa mara ya kwanza ni msikiti wa nyasi ama kibanda cha nyasi, lakini leo hii wako katika gypsum ya nguvu. Nikukaribisha sasa kuona namna ambavyo uzinduzi umefanyika kuanzia mwanzo mpaka pale tamati yake. Langu jina ni Ramadhan Nabeid.
Hayya 'alal falah.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Haki yeye pendo langu, wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu, mswalieni Muhammadi. Haki yeye pendo langu, wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu, mswalieni Muhammadi, mswalieni Muhammadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ninayo furaha siku hii ya leo kwa kuzinduliwa na kufunguliwa msikiti wetu huu Masjidi Aminin, tuseme alhamdulillah. Baada ya hapo tunakushukuru Sheikh Abdul Qadir kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala amekupa muono mkubwa na upeo mkubwa. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarawna an-nadhirin lahum ajnihatun tatiru bighairi rishin tahawi inda rabbil alamin. Hawa watu arifu billah, wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wamejiweka katika nafasi mbili za uzuhudi. Azuhudu zuhudan, azuhudi ani dunia wazuhudi fi thana. Haya Sheikh Abdul Qadir hana haya. Kama angekuwa anataka zuhudi ya kidunia asingeyafanya haya anayoyafanya duniani. Mfano mdogo, unaona huu msikiti wetu namba 120, sijui uko nyuma imepita misikiti mingapi, imepita madrasa ngapi, zimepita visima vingapi, anajua mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye amekuwa zahidi katika dunia na amekuwa zahidi katika mambo mengine, bali amekuwa amemjua Mwenyezi Mungu, hawaarifu billah. Kwa sababu gani? Wana macho ambayo wanaona watu wengine hawaoni, wanaona dunia tu wao. Pia ana mbawa anaruka huyu, lakini akiruka anategemea afike wapi? Inda rabbil alamin, mbele ya Mola mlezi wa ulimwengu. Na Sheikh Abdul Qadir Mimi nisikuwa namfahamu katika maisha yangu na sikutegemea kwamba ingetokea siku moja nimekutana na Sheikh Abdul Qadir, bali kuna mtu mmoja na yeye alisimama katikati akanambia, unapata shida, nitakuletea mtu huyo, inshallah atafanya jambo lenu hili. Sheikh Saidi, Allah amhifadhi naye amfungulie mambo yake, aendelee na uaminifu huu aliodhaminiwa na taasisi ya Alwadudu Charitable Group, na wenye taasisi hii pia Allah awape uwezo mkubwa wa kufanya. Allah amesema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti yote hii ni kwa ajili ya ibada ya Mungu, atajwe Mungu humo, apekoshe Mungu humo, na ibada zake Mungu aendelee humo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua dhamana akasema, man bana masjidan buniya lahu baitan fil janna, yoyote atakayejenga msikiti basi Allah amechukua dhamana juu ya mtu huyu, naye Allah kwamba atamjengea nyumba peponi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, nasallallahu rabbal arshil azim an yabina lahu baitan fil janna. Sheikh Abdul Qadir, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kazi hii iliyotukuka anayoifanya, Allah amjengee nyumba naye peponi, kwa kaishi jiwari Nabii sallallahu alaihi wasallam, tena fi jannatil firdausi, iwe ni a'la mathiwa. Kwa sababu gani? Qala Allah Ta'ala, Allah amesema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Hii aya ilishuka Sayyidina Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Leo tunao akina Abu Bakari Siddiq wengi kama Sheikh Abdul Qadir huyu. Allah amhifadhi, Allah amlipe janna, pepo yake ikakae jiwari Nabii sallallahu alaihi wasallam, na akina Abu Bakari akale bata, Allah akamuozeshe mahurulaini huko wengi akastafidi huko. Haya ndio tamanna. Nafikiri Sheikh Abdul Qadir upeo wake wa kutamani, hataki kitu chochote, anataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuye radhi, Allah aridhie matendo yake, akisharidhia matendo yake Allah muingize peponi. Kwa sababu amal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu ni starehe yenye kukatika mara moja. Sheikh Abdul Qadir, tunashukuru kwa msaada wako mkubwa wa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu sadaqatun saqiyul ma, sadaka bora ni ile kuwanyesheleza watu maji. Walillahi alhamdu, tunakunywa, tunakoga, tunafua. Hii ni neema kubwa. Allah akulipe kheri katika jambo hili. Ukanywe nawe uko katika Kauthari, bilika la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukanyesheleze huko. Baada ya kujengewa nyumba, kisha unanyesheleza, alafu na kwa kulu washrabu hani bima aslaftum fil ayami khaliya. Afu tena hapo tena wazawajnahum bihurin. Sheikh Abdul Qadir, umekaa pale katika kochi lako lile kubwa kubwa, kwa sababu mutakiina ala rafrafi, umeegemea katika kochi lile, alafu nasema haya, Mungu kishatulipa. Mungu anasema bwana, wala daina mazida, sisi tuna ziada bwana. Vipi wewe ulifanya kazi kubwa kule duniani, lazima tukupe ziada. Umewatoa watu katika matatizo, umewafariji watu, watu walikuwa na mashaka wala. Hebu angalia kile kibanda Sheikh Abdul Qadir, ukiona kile, ule ndo msikiti yenyewe wa mwanzo ule. Tunaswali mle, tunasoma mle, baridi mle, mbu mle, nyoka mle, vidudu vyote vinge mle. Tunashukuru kwa msaada wa madrasa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lisaili wal mahrum, kuna wengine wanaomba na wengine hawaombi. Sasa leo sisi tuna maombi kidogo, usituchoke shekhe, usituchoke. Kwa sababu gani? Alaghnia wakala ila, lakini wengine matajiri si mawakala wa Allah, wanafanya wanayotaka wenyewe. Lakini wewe ni wakala wa Mungu, unafanya vile Mungu alivyoagiza. Anasema ya ayuha nasu antumul fuqara wallahu huwal ghaniyu alhamidi. Wewe ni wakala wa Mungu kisawa sawa. Tunaomba msaada wa madrasa. Hali yetu ni ngumu, tuna watoto hao na wengine bahati nzuri leo ni Jumatatu, Juma ngapi leo? Jumatano wamekwenda shuleni, ungekuta wamejaa pote hapa. Wameenda shuleni. Kuna akina mama kule mbia nao wanasoma katika madrasa hiyo hiyo. Sasa ukisomesha mle ndani sauti zinaingiliana. Huyu anasoma alifu a ba ta tha jim. Huyu anasoma alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu anasoma qala Allah ta'ala. Lazima tuwe na majengo bora, tuwe na nyenzo ya kusomeshea ili jambo likae sawa sawa, na wallahi Allah atakulipa kheri ya jambo hili, kwa sababu wewe ni ahlul Qur'ani, unaipenda Qur'ani, na ahlul Qur'ani ndio ahlullah, ndio familia ya Mungu. Mungu ana familia yake duniani, wale watu wa Qur'ani. Tunakuomba Sheikh Abdul Qadir kwa unyenyekevu mkubwa, tunaomba madrasa utusaidie juu ya jambo hili.
Jambo la pili, Sheikh Abdul Qadir, ninakuomba madrasa itapatikana na imani, kwa sababu jambo limefika kwa wenyewe. Tutatoa kisa kidogo. Siku ya kiyama itakapofika, watu wamesimama katika uwanja wa mahshari, watataka wahesabiwe, watakwenda kwa Nabii Allah Adamu, Mungu akupa mkono wako. Basi Adamu atasema siendi kwa sababu mimi nilikatazwa jambo na Mungu, basi nikafanya, nilifanya kosa, Mungu akakasirika, siendi. Sema mimi siendi, Allah amekasirika, mimi niliomba dua wala watu wangu wasioelewa leo wale wabishi wabishi wote, na nikasema Mungu usiache kafiri yoyote katika ulimwengu huu, na ukiacha wazai isipokuwa makafiri. Kwa hiyo mimi wakaenda wengine, tuende basi kwa Nabii Allah Ibrahim. Watakuwa Nabii Ibrahim atasema mimi niliongopa mara mbili. Pale aliposema kwamba huyu ni dada Misri kwa yule mtawala mbaya mbaya muovu ambaye Mama Sara alimwambia ukisema kwamba ni mke wangu atakuua wewe, sema dada yangu. Kaongopa pale. Lakini uongo ule ni mubaha kwa sababu kuna mambo ya dawa baadaye iendelee. Watu watakwenda kwa Nabii Allah Musa, Musa tuombee leo jambo isha kwa ngumu hadi tunafanyaje? Musa lazima sieni, nilimpiga mtu ngumi siku zile pale Misri, akafa yule mtu ngumi moja tu. Leo Mungu akakasirika. Watu watakwenda kwa Nabii Allah Isa, Isa tumekuja tu sasa, mimi na mama yangu aliniita miungu hawa. Mungu leo akakasirika, mimi siendi. Kisha watu watakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataambia Muhammad tuombee. Muhammad atasema ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe. Na imani hili Sheikh Abdul Qadir ndio mwenyewe. Takbir. Sina shaka juu ya hili na imani kama kayafanya haya, kayafanya lile la kisima msikiti, tunakuomba na hili na imani, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenye, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, kwa sababu madrasa hii inahitaji udhibiti wa mwalimu, lazima asimame sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akipata mambo matatu anakuwa amepata saada katika dunia yake. Kwanza awe na maskanu saliha, awe na makazi. Akishakuwa na makazi, huyu mtu anakuwa yuko sawa sawa, hahangaiki kwamba mimi nitalala wapi, nitafikiria nini. Akisha awe na mratu saliha, mke mwema. Lakini ukapata mke unamkataza ili anafanya ili akuelewi, wewe utapata shida vyovyote itakavyokuwa. Kisha uwe na markabun, uwe na kipandwa. Sasa mimi walillahi alhamdu na mathna, namshukuru Allah kidogo, lakini tunakwenda hivyo hivyo, lakini wananielewa elewa, alhamdulillah.
Mimi sina mengi zaidi ya kumhitaji kiongozi wetu, shekhe wetu, mfadhili wetu, katoka mbali sana, lakini akasema haja kuwaona inshallah, na wakabidhi hamana kubwa swala dhima la msikiti pamoja na kisima. La umuhimu kumwombea dua Allah mfanyie wepesi yeye na familia yake na majambo yake inshallah. Sheikh Abdul Qadir, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni furaha kubwa mimi kufika hapa. Hii ni mara ya pili kufika Rufiji. Mara ya kwanza nilikuja mwaka, nafikiri wengine hamjazaliwa, mwaka 78, wakati nikisoma chuoni Madrasa Al-Qadiria, tulikuwa tunakuja katika ziara zetu za kila mwaka, basi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Alafu tena ndio nikapata safari kwenda Oman. Kwa hii ni mara ya pili, lakini nilipokuja mimi miaka hiyo ilikuwa hakuna njia wala hakuna barabara. Ilikuwa tukipanda zile truck zile magari makubwa yale Isuzu, tukikaa nyuma ndio tunakuja katika ziara miaka hiyo. Kwa hii ni mara ya pili, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru sana Allah kutujalia tukafika hapa. Ndugu zangu, nashukuru sana shekhe, ameshazungumza yote, hakuacha kitu. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuzungumza tena. Kwanza tutatoa shukurani kwa kutupokea ndugu zangu wote nyinyi hapa, kutusubiri na mkatupokea, na leo tukaja katika uzinduzi wa Masjid Aminin na Kisima Aminin. Ndugu zangu katika imani, hii msikiti umefadhiliwa na dada yetu anaitwa Amina, na ndio maana akaita Aminin. Hakutaka jina lake lijulikane, lakini naomba tumwombee dua kwa ufadhili wa huu msikiti, lakini pamoja na hichi kisima inshallah, na madrasa ya Qur'ani vile vile tutazungumza naye, na inshallah atajenga madrasa, na inshallah na nyumba imamu pia inshallah tutajitahidi, vyote vitapatikana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Na kwake ni wajibu kumwomba, na Mwenyezi Mungu pale unapomuomba basi anaitikia dua, kama vile mlivyosimama mkaomba siku ile mkiwa Rufiji, Allah akapokea dua Oman. Hiyo ni asrar min asrar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani dua mliomba hapa Rufiji, lakini Mwenyezi Mungu akaipokea dua Oman. Hii ni siri zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah, na hizi haya yaliyobakia kama alivyosema Sheikh, madrasa tutajenga kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo nyumba ya imamu inshallah tutajenga. Lakini sasa sijui nyumba ya imamu atamweka mke wa kwanza au wa pili, hapo kuna swali hapo. Manake mashehe siku hizi pengine hao wataongeza watatu watatamweka nyumba hiyo. Kwa hiyo hapo sijui. Lakini kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah tuko pamoja na tutakuwa tuko pamoja biidhnillah alkarim. Huu ni msikiti wa 120 mpaka hivi sasa katika mkoa wa Pwani. Huu ni msikiti wa 11. Kama alivyosema Sheikh, huu ni msikiti ambao tumejenga hivi sasa hivi ni 120 duniani, lakini katika mkoa wa Pwani ni msikiti wa 11. Inshallah tupo katika safari, tunamtumikia Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hizi kazi ambazo tunazifanya, asituoneshe tusiwe na kiburi mbele ya haya tunayofanya, na atujalie tuweze kutazama sura zetu chini, kwa sababu unapokuwa na mali au unapokuwa na uongozi, kiburi inaanza kutokea wakati wote ule. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas katika haya ambayo tunayafanya, na tuweze kumtumikia mpaka pale atakapotuita na tukaitika. Ndugu zangu, tumekuja kuzindua msikiti na huyu kijana wangu Shuruq, manake ni Shuruq, sisi tunasema Shuruq Shams, kutoka kwa jua. Sasa leo mimi mara ya kwanza Shuruq Shams namuona Shuruq, lakini bismillah mashallah ni kijana hodari. Yani huu ni msikiti wa tatu kaujenga na bila kuonana naye. Kajenga wa Masjid Raya Tanga, tumezindua juzi. Tumejenga Masjid Istiqama Kilimanjaro na Madrasa Istiqama, na huu msikiti sasa hivi ndio watatu, na kuna nyumba pengine anajenga Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kijana ambaye nimekutana naye katika njia za mitandao, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ni mwaminifu, na kupata mtu mwaminifu katika dunia leo ni tabu sana. Angesema huyu Mwarabu shanitumia pesa mimi nakula nazima simu, ningempatia wapi? Lakini tuzungumze kitu kweli. Kwa hiyo uaminifu ni vijana mpo wengi hapa, jengeni uaminifu, mtafika mbali sana. Kujenga uaminifu basi na utakuta uko mbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa mwanzo kabla ya Uislamu akiitwa nani? As-Sadiq al-Amin. As-Sadiq al-Amin alikuwa mwaminifu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kapewa jina gani? Sadiq, Sadiq, mkweli, ni mwaminifu. Sasa ukweli na uaminifu ndio unamfanya mtu kufika mbali. Ukishakuwa mkweli na mwaminifu, Allah anakuwa yuko karibu nawe sana. Hizi sisi pesa tunapokea kujenga misikiti ni watu kutuamini tu. Kama tusingeweka uaminifu, tusingejenga msikiti huu. Ningetia pesa mfukoni kaenda kanjoe na wake zangu huko nilipo, akitafuta ndabadilisha namba ya simu au shekhe. Lakini kujenga uaminifu, ule uaminifu ambao tumeujenga ndio leo tunazindua msikiti. Na tukasema leo tunasema tunazindua msikiti 120. Hii yote ni uaminifu, hakuna kingine chote. Al-kamalu wallah subhanahu wa ta'ala. Alikamilika ni pekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote tuna udhaifu wetu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika ule udhaifu wetu, atusamehe katika yale mapungufu yetu. Tumekuja na zoezi la nguo kwa sababu Sheikh alishatamka. Kwa hiyo kama nilikuwa amenitumia ujumbe ambaye sikujua. Kwa hiyo tumekuja na kanzu za kina baba na nguo za kina mama na za watoto. Pia vile tumekuja na Qur'an Karim inshallah. Kwa hiyo tutagawa zoezi hili sasa hivi, alafu tutaenda katika zoezi nyingine la uzinduzi wa msikiti biidhnillah. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, Ni mtume wangu kamswalia wadudi, hufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu kamswalia wadudi, haki yeye pendo langu wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu mswalieni Muhammadi, haki yeye pendo langu wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu mswalieni Muhammadi, mswalieni Muhammadi. Mswalieni Mtume, salla alayhi wa sallama, salla alayhi.
Ingieni, wacha waingie, wacha waingie, wacha waingie. Ingieni, ingieni, ingieni. Ingie, ingie, wacha waingie, wacha waingie. Wacha waingie.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu kamswalia.
Amin. Na tumezindua kisima. Amin. Alhamdulillah, qaria wote wamepata maji. Tuwashukuru sana wafadhili wetu ambao mnasimama na sisi katika maamali khairia. Walakin ukhti wetu alkarima, hapa wote kina baba, kina mama na watoto wanakutizama, wanataka tuwajengee madrasa ya Qur'ani, lakini vile vile na imamu apate nyumba ya kukalia. Maana imamu anakaa mbali, sasa kwenda na kurudi ni tatizo. Kwa tunakuomba ukhti alkarima, ukhti Amina, jazakallahu khair. Leo tumefuraha kubwa hapa, tumezindua msikiti alhamdulillah, tumezindua na kisima na alhamdulillah tumepata na sadaka zingine ndogo ndogo za kanzu na nguo na pesa na mashaf, yote imekwenda vizuri. Sasa tunapata sadaka chakula, lakini kabla sadaka chakula tumesema tuzindue kisima. Kina mama wanaomba madrasa ya Qur'ani wapate kusoma, na kina baba wanaomba madrasa ya Qur'ani wapate kusoma. Kuna wanafunzi 250, au sivyo Sheikh?
Ndio.
Sheikh, hebu mwambie dada yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Dada yetu, ukhti yetu Amina, tunakushukuru kwa msaada wako mkubwa juu ya kutujengea Masjidi Aminin na kisima hiki Aminin. Allah akulipe kheri.
Amin.
Tuna wanafunzi zaidi ya 250 wanasoma katika banda hili la makuti.
Naam.
Tuna wanafunzi akina mama zaidi ya 60 wanasoma humu.
Kuna akina baba zaidi ya 40 na wao wanasoma humo humo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo utaona ule mwingiliano, watoto wengine wanasoma alifu, wengine wanasoma sura, wengine wanasoma tafsiri, inakuwa shida namna ya kusomesha kwao. Tunakuomba utusaidie juu ya kupatikana kwa madrasa na nyumba ya mwalimu. Mwalimu anakaa mbali mpaka kufika hapa. Mwalimu mwenyewe hata basikeli hana, kapuku kabisa kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaomba msaada wako juu ya haya, utusaidie mama. Mtume sala salama amesema mambana masjida bunya lahu, Allah amesema, Mtume amesema mambana masjida bunya lahu baita fil janna, mwenye kujenga msikiti Allah atamjengea nyumba peponi, na tuna imani Allah atakujengea kwa sababu Mungu hasemi uongo.
Naam. Naam. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairu sadaqatun saqiyul ma, sadaka bora ni kuwanyesheleza watu maji.
Naam.
Leo tunakunywa maji walillahi alhamdu.
Naam.
Tuna imani Allah atakunyesheleza na wewe katika birika lake la Bwana Mtume la Kauthar lile.
Amin ya Rabb.
Asema tena khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu mwenye kujifundisha Qur'an akaifundisha. Hatuwezi kufundisha katika mazingira tunapata tabu, watoto wanapata tabu, mazingira magumu. Pale kuna banda la video pale. Pale kuna banda la video, na kule kuna banda la video. Utaona watoto wanavyokimbizana nao mitaani, na wote ni mashahidi juu ya jambo hili. Kwa hiyo naomba msaada juu ya madrasa, naomba msaada juu ya nyumba ya mwalimu. Hata ikipatikana basikeli sio mbaya, mimi nikatembelea. Wabillahi tawfiki, salamu alaikum.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Haki yeye pendo langu, wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu, mswalieni Muhammadi. Haki yeye pendo langu, wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu.
Hayya ala al-falah.